Mwanaume mmoja alirudi nyuma ya muda na kukuta viumbe vya zamani kama dinosaur bado akiwa anaishi na alijenga urafiki na nyani. Siku moja wakati anakojoa, mkojo wake ulibadilika kuwa barafu, maana yake baridi ilikuwa kali sana. Kesho yake alikuwa anacheza na nyani, ila akagundua kwamba inabidi atafute binadamu ili aweze kurudi wakati aliyokuwepo. Katika tembea zake aliweza kukutana na dinosaur, japo dinosaur hakuweza kumzuru, ila alimpa mzinga wa asali. Baada ya kumpa tu, nyuki hakujulikana alitokea wapi, ambaye alimuuma na kupoteza fahamu hapo hapo. Baada ya kupoteza fahamu, anakuja kuzinduka, anajikuta yuko katika pango la watu wa zamani. Akaendelea kuwashangaa, ila alivyoongea lugha akajikuta anaongea lugha moja. Ghafla akaja mfalme wa hiyo sehemu na akawa anahitaji wanaume watatu wenye nguvu ili kwenda kuwapigisha kazi, na yeye akachaguliwa. Basi wakaenda kufanya kazi. Baada ya hapo akajenga urafiki na watu wa kijiji hiko na kujikuta akiwa anafundisha vitu mbalimbali kama kucheza mpira, na vivyo alikuwa rafiki sana wa wanakijiji hao.